Msajili wa vyama vya kiraia akaridhia kwamba mchakato wenu ulikuwa sahihi na mimi nakubaliana na mabadiliko ambayo mmekubaliana kwamba yafanyike.
Kwa hiyo tunamwomba Samia, rais wetu mtukufu, na tuna bahati sana, kumbe marais wanawake wanatunza watu. Ni mama yule, tunamwita mama, amefanya jambo ambalo ni kubwa sana Tanzania. Tanzania pamekuwa peupe, mibarabara imekwenda huko, Kila kitu tuna raha,
Eh? Najivunia mama.
tunajivunia mama aje yeye ana mkono, sio lazima afike yeye, anajua ana mikono yake, ila sikilize jambo hili hapo, hamna mtu wa kutupora.
Eneo la Makwale, je, ilinunua kanisa au mlipewa?
Eneo la Makwale ni kwamba awali lilikuwa linamilikiwa na kwanza kabisa lilikuwa linamilikiwa na Baptist Mission ambao ndio walioleta dhehebu la Baptist hapa Tanzania, na ilikuwa ni makazi ya wamissionari pale. Kwa hiyo lile eneo baada ya wamisheni kuondoka, walitukabidhi.
Kanisa la jumuiya.
Kanisa la Makwale la Baptisti, baba yangu ndio mwanzilishi na ndio aliyepewa uwanja huo. Yeye mara ya kwanza kabisa alikuwa anajenga kanisa nyumbani kwake. Kipindi hicho ni mwaka 1963. Kulikuwa na viwanja ambavyo alikuwa na pima na barabara. Mwandishi wa mawasiliano alikuwa anaitwa Lusajo Kabigi. Alipofika nyumbani anamkuta baba anajenga kanisa nyumbani kwake. Akasema hii ni taasisi au ni mji wa nani? Akasema huu ni mji wa Manase, wangu Manase. Kaambia kuna kiwanja nimepima, tuende wachukue viongozi wa kimila chenu, kwa sababu siku zile kilikuwa kimila, machifu na wajumbe wao. Wakaenda kwenye kiwanja kile. Bahati nzuri kabisa au bahati mbaya kwa Baptisti, alipewa mchungaji wa Lutheran ambapo kanisa lenyewe lipo njiani kabisa hapa, kwa anaitwa Mzee Andabwile Mwaipopo. Sasa baada ya hapo wakarudi baba yangu huyo mchungaji Manase karudi kwa chifu Mwamasangula Mwambero. Mwambero akasema kule juu hapo hapo kutoka kanisa hilo mbele hapo kuna mji wa Mwakanusia ambao ameukataa ameuacha, ila mtoto wake atajenga. Kwa hiyo gawa katikati, upande mpe kanisa, mpe Manase kwa ajili ya kanisa, na upande mwachie Byron mtoto wa Mwakanusia. Wakafanya hivyo, na ndipo Manase wale wa missionary wakina Bill Lois, nani Bill Lois akaja na kwanza kujenga kanisa. Na hiyo nyumba ambayo inatibiwa magonjwa mpaka sasa hivi ndiyo nyumba ambayo ilijengwa kuwa kanisa. Kwa hiyo baadaye kabisa kutoka missionary Bill Lois Allen akaja Bill Lois ambaye alijenga hapo na alimkodi mwenzie ambaye alikuwa anaitwa Douglas Nepu ambaye alikuwa ni mkufunzi wa chuo kikuu cha Uyole. Alikuwa nyumbani, alisema Bill Lois alisema huyu mtu ni wa nyumbani kwetu Florida Marekani, kwa hiyo atatusaidia kusafisha kwa sababu kulikuwa na miti mengi. Akaitwa Nepu akakubali, akaendelea kuwasaidia na kumaliza kujenga kanisa na kuendelea kuweka shamba la maonyesho pale. Alipanda mananasi, punga, likiwa kanisa la Makwale. Baadaye 75 huyo Manase alikufa mwaka 74. Lois B, nani Nepu akawa missionary kuanzia 75. Sasa wakaambia akawe wanakaa mjini, akaambia kwa sababu mimi nawasaidia wa kanisa la Makwale kusafisha uwanja wao na kupanda vitu kama maonyesho pale, basi mimi nitakaa Makwale. Akawa naendelea kukaa nyumba Ambayo sasa hivi ndio wanafanyia hospitali. Kwa hiyo akatusaidia kujenga nyumba zingine pembeni ambazo ndio wanafunga kanisa sasa hivi wengine ambao wamefika wakina Hisa. Huyo Hisa naifahamu historia yangu, ni mdogo wangu, amekuja hapa Makwale amenikuta mimi. Kulikuja na hospitali, ilikuwa tumepewa hospitali.
Kwa nyaraka maalum ambayo tunayo. Kwa hiyo walikabidhi kwa kitu kilichokuwa kinaitwa Jumuiya Kuu ya Wabatisti Tanzania, ambayo sasa ndiyo imejibadilisha kuwa Kanisa la Wabatisti Tanzania. Kwa hiyo hilo eneo lilikuwa ni mali ya nini? Ya wamishonari, na ilikuwa ni makazi ya wamishonari, na shughuli za pale zilikuwa zinafanywa na wamishonari. Na baada ya kukabidhiwa tu, mara baada ya kukabidhiwa ni kwamba Kanisa la Baptisti Tanzania lilianzisha dispensary yake pale, linaendesha pale. Kwa hiyo lile shamba, mahali inayopatikana kwenye lile shamba, kazi yake ni kupeleka kwenye dispensary ile ili gharama za wagonjwa ziwe na unafuu.
Mulipewa shamba, mulipewa, mulinunua?
Ili shamba kama nilivyosema awali, ili shamba lilipatikana mwaka 1962. Serikali ya wilaya ya Rungwe wakati ule ndiyo iliyotoa kwa wamishonari.
Walipewa.
Ndio iliyotoa kwa wamishonari. Lakini kuna maelezo mengine ambayo yanasema mishonari aliyekuwepo pale pia aliamua kununua eneo kwa majirani zake ambao walikuwa wanamzunguka.
Walipewa.
Kwa mfano, moja ya eneo lilinunuliwa kutoka kwa mtu aliyekuwa anaitwa Makandi. Ni marehemu saizi, lakini watoto wake bado wako pale. Na eneo lingine lilinunuliwa kwa mtu anaitwa Mwasibaka. Yeye ni marehemu, lakini mtoto wake bado yuko hai pale. Kwa hiyo na kuna eneo lingine nimesahau mtu ambaye walinunua kwake pale. Kwa hiyo baada ya missionary kupewa eneo na serikali, ni kwamba hata yeye pia aliongeza eneo lingine akalinunua kutoka kwa majirani zake ambao alikuwa anapakana nao. Yeah.
Kwa mtazamo wako, wale watu wa Makwale, kama umezungumzia kwamba huyo mzungu alipewa, lakini sasa hivi mkaamua kubadilisha tu jina, wao Makwale kudai ule mji wana haki au wana haki?
Hawana haki kwa sababu kama tungekuwa pamoja, ile eneo ni letu sisi na wao.
Nyinyi
Na wao, kwa sababu wao awali walikuwa na kanisa la Baptisti Tanzania, ni letu wote kwa pamoja. Kwa hiyo hakulikuwa hakuna sababu ya kudai liwe la kwao, kwa sababu ni eneo la nini? La dhehebu letu.
Kama la kwenu wote, kwa nini sasa mmeshawafungia?
Tumewafungia kwa sababu sasa wao wanafanya fujo. Sawa.
Aliyehama ni nani?
Kama nilivyosema, sio swala la kuhama, ni swala la kubadilisha katiba.
Wao si wanang'ang'ania sasa ile katiba ya mwanzo jinsi walivyokuwepo ile zehebu lao, sababu hapo ni katiba, maanake mmebadilisha zehebu.
Sawa.
Aha.
Sasa
Mmebadilisha zehebu tuseme.
nieleze hapo, sawa. Umiliki wa mali yoyote ile ya kijumuiya lazima kuwe na chombo maalum ambacho ndicho kinamiliki hiyo ardhi. Sawa.
Yeah.
Sasa kwa mfano sisi ile eneo tunalimiliki kupitia bodi ya wadhamini wa kanisa la Baptisti Tanzania. Na wao kwa sababu hawajasajiliwa, hawana nini? Hawana bodi ambayo sasa ndiyo ingemiliki kwa niaba yao. Kwa hiyo kama tungewapa libakie kuwa eneo lao, maana tuliwapa watu binafsi. Sawa, kitu hata kama wanadai, maana wanadai kwamba liwe la kwao watu binafsi, kwa sababu hawana chombo maalum ambacho kingepewa mandate ya kumiliki lile eneo. Hizi ni sheria za Tanzania kwamba ardhi yoyote ambayo inamilikiwa na taasisi, sawa, ni lazima iwe chini ya wadhamini.
Kwa wakipata wadhamini mnawarudishia shamba?
Hatuwezi kuwarudishia kwa sababu sio eneo lao. Sisi tulikabidhiwa Kwa waraka maalum na waliokuwa wanalimiliki ile eneo.
Si ndio nyinyi mmebadilisha sasa hivi?
Swala la kusema tumebadilisha,
Mmebadilika, mmeenda dhehebu lingine.
hiyo ilikuwa ni michakato ya dhehebu. Kama wao wamekataa kubadilika kwenda na sisi, basi waanzishe dhehebu lao na watafute mali zao. Hizo mali zilitafutwa na dhehebu letu. Kwa hiyo waanzishe dhehebu lao na watafute mali zao. Hiyo ndio utaratibu ambao upo mara popote pale.
Labda naomba kuuliza labda kwa ufafanuzi kidogo kwamba ninyi dhehebu hili la Baptisti Tanzania na dhehebu la wale la Jumuiya Kuu Tanzania wala Baptisti Mbeya sio Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes. Nyie mna kwamba nyie kuna kwenye dhehebu mliokuwepo mmeondoka au bado ni lile lile kwa nchi nzima isipokuwa mmebadilisha tu kuitwa?
Sisi tumebadilisha jina tu, ni dhehebu lile lile.
Hilo dhehebu ni lile lile.
Ndio. Tulichobadilisha jina, kama nilivyosema awali, tulikuwa tunaitwa Jumuiya Kuu ya Baptisti Mbeya, tukabadilisha jina ikawa Jumuiya Kuu ya Baptisti Tanzania.
Si tayari mmehama hapo?
Hatujahama, sawa.
Si mmehama?
Mikutano tunaelewana. Sisi ni tua moja tumekaa. Tuchukulie kwa mfano. Mfano mzuri sana ni TANU ilikuwepo hapa. Ikajibadilisha kuwa CCM. Sasa kuwa na watu wanainuka wanasema sisi tutabakia kuwa TANU, tunataka mali zote ambazo zilikuwa za TANU ziwe za kwetu. Ndio mfano ulio mzuri kabisa kabisa. Kwenye michakato ya chama cha TANU walikaa wakasema tujibadilishe tuitwe CCM. Sasa kuna mtu ambaye ameinuka akasema kwamba sisi tutabakia tuwe nini? Tuwe TANU, hatutaki kwenda CCM. Kwa hiyo mali zote ambazo TANU ilikuwa na miliki tunataka zibaki kwetu.
Kwa mfano wakati wanabadilisha CCM, kwa mfano wangekuwepo watu ambao wamegoma, wale walikubaliana kwa pamoja.
Sawa.
Watu ambao wamegoma, sisi kwamba jamani, nyinyi mnabadilika, bakini huko, sisi tunabaki na TANU yetu.
Sawa sawa.
Unafikiri wangelazimishwa kwamba waende kule?
Ndio maamuzi ya kura huwa yanaamua. Sawa sawa na
Sheria inasemaje ya Tanzania hapo kama sheria
ndio sheria sasa, ndio nataka kujibu kwamba tunapomchagua rais ni kwamba kura ndizo zinazoamua. Aliyepita kwa kura nyingi atakuwa rais. Huwezi ukakataa kusema mimi huyo atakuwa rais wenu mliomchagua, mimi sitakuwa huko. Kwa hiyo hii ndio logic yenyewe ni kwamba nimetoa mfano wa nini wa TANU ilijibadilisha kuwa CCM. Hakuna mtu ambaye angesema, hata mtu akiibuka sasa anasema mimi sitaki kuwa CCM, nitakuwa TANU, naomba mali zote zilizokuwa za nani za TANU mnipe mimi.
CCM za TANU munipe.
Nimetoa mfano wa rais, kura ndizo zilizoamua. Kwenye mkutano mkuu uliofanyika Teku, mimi bahati nzuri nilihudhuria asilimia 95. Hapana, nakosea, asilimia 99 ni kwamba waliomba kubadilisha jina. Kwa hiyo kura zikaamua.
Kuna kitu nataka unisaidie.
Ndio.
Mkifungua taasisi mko watu watano.
Ndio.
Katika watu watano watatu wanataka kuhama,
Ndio.
wawili hawataki.
Ndio.
Sheria hapo labda inasemaje kwamba wale wakihama watatu, wawili hao wamekataa, watatu wana ulazima wa kuchukua ile mali ya ile taasisi ambayo walifungua?
Taasisi yote kama nilivyoeleza pale awali, kama ni taasisi tujue kwamba lazima iwe na bodi ya wadhamini na mazungumzo yoyote ni lazima yaamuliwe kwa kura.
Sawa.
Ni kwamba kama watatu wanasema tunaondoka, wawili wanakataa, manake wawili wameshindwa.
Tunaondoka, wawili hawataki. Sheria ndo inasema hivyo.
Ndivyo inavyosema, kwa sababu maamuzi ni kura kwenye mambo ya demokrasia. Ndio maana wao saizi ambao tunashindana nao baada ya kushindwa mahakamani na nini, wameamua kuanza kutumia mapanga kutukata kwa sababu sheria imewashinda.
Mimi sina uhakika sana, wanasema kuna Kuna kesi ambayo ilitolewa maamuzi ni mahakama ya Mwanza, sijui Ilikuwaje?
Sawa. Asante. Mahakama ya Mwanza, kwanza kitu cha kwanza nitoe maelezo haya kwamba mahakama inakupa kitu ulichoomba, haiwezi kukupa kitu cha ziada ambacho hujaomba. Kesi ya mahakama ya Mwanza ilikuwa hivi. Kanisa la Baptist Tanzania, bodi ya wadhamini wa kanisa la Baptist Tanzania iliwashtaki watu kwa majina yao.
Tatu. Moja ilikwenda Kigoma, ilikuwa inaitwa Uhai. Uhai maana yake huduma ya afya na Injili. Kwa hiyo wakaingiza pamoja na kanisa, ilikuwa Mbeya pale nani. Sasa hapa ikaja kama branch, akapewa dokta mmoja alikuwa anaitwa Mwaipola wa Mwaya Kiera Mwaya. Huyo ndio alikuwa kiongozi wa hospitali zote hizo. Kwa hiyo akamchukua Isa. Kipindi hicho anamchukua Isa kumleta hapa Nepu, wakati ameondoka Nepu hapa aliondoka mwaka 86, alienda Matema Bichi, alikaa 87, 88 aliondoka, akafika Bill Henderson akabadili umeshani, kwa sababu yeye nani anasema kile kiwanja alipewa na Nepu, amfahamu, akabadili yule missionary Bill Royce. Bill Royce aliondoka, akaja Bob Hedrick akiongoza lile shamba pamoja na nani huko akiwa missionary. Lakini hilo shamba kanisa la Baptist ni kanisa la wanasema kanisa la makanisa yanajitegemea, washiriki ndio wakuu, wanaajiri wachungaji, wanaweza kukupeleka shule wakakuleta, kama hawana mtu wanaweza kumtafuta yoyote yule wakamleta pale mchungaji. Kuna station, mwenyekiti wa station ni tathmini ya makanisa ya nani ya makanisa ya kata. Kwa hiyo katika kata kunaweza kuwa na station 3 4, tunatathmini, je, tunaendelea vizuri. Kuna kanda kama mkoani Mbeya, hizo kanda tunatathmini, huyo mwenyekiti anakuwa wa pale pale, hatuna uaskofu. Kwa hiyo kila mtu na anayechaguliwa anakuwa mchungaji wa kanisa la mahali mpaka jumuiya kuu, naye huyo anakuwa tathmini ya Tanzania nzima kwamba je, tunaendelea vizuri makanisa yetu, kama kuna plan tunaelezana, tunarudi. Huyo kiongozi wa kutoka hapo sio askofu, hatuna uaskofu. Kwa hiyo katika hiyo, baada ya kufika Bob Hedrick ambaye alikuwa ni missionary wa 4 hapa katika kanisa hilo, akamaliza kazi yake kwenye 90 na kitu hivi kuelekea 2000, alikabidhi kanisa la Makwale likiwa chini ya mchungaji Oscar Mwakipesile. Bahati mbaya sana sasa hivi amekufa. Naona angekuwepo baba yetu yule, ni kijana mdogo, naona mtu asingepita pita. Sasa huyu ameanza uragai na ana tabia hiyo. Pale Mbeya yenyewe alimfukuza mkuu wake kwenye kanisa, kwenye hospitali ya Uhai ile ya pale Mbeya, akasema ni mamlaka ya kanisa letu. Anajua mamlaka ya Baptisti kwamba kila kanisa linakuwa na vitu vyake. Na hilo kanisa ambalo wanasema sijui kanisa gani sasa hivi, hilo limejitenga kutoka kanisa la Kibaptisti. Wanataka uaskofu wao Baptisti original ambayo tumeanza mimi na baba yangu na wengine washiriki wote wanaomtafuta Mungu katika Baptisti wapo katika mambo haya. Sasa wameona uwanja mkubwa hapa, wanataka kupola. Ndio maana kijiji kimeingilia kwamba tuliwapa hawa badala ya wale machifu walimpa Manasi na ikawa kanisa. Sasa anataka kutuhamishia tu mtu mwingine kwenda nalo Mbeya kwa ujanja janja tu. Na nasikia amechukua hela ndio anatembea nazo kuwahonga Kyela huko. Anahonga honga ndio anasema nimewaweka mfukoni manani. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, hasa Mama Samia mchapa kazi, ambaye haya mambo hayajui, wakurugenzi wanamficha. Lakini tunafurahi kwa sababu anasikia sauti ya sisi wananchi. Haya mambo yalijificha.
Sasa mpelekee ajue kabisa kwamba lile kanisa halina vita na mtu, ila watu wamelivamia wakina Isa kwamba tutachukua. Na ndio maana kijiji kimesimama imara kwamba basi kama ni kuvamia mtu wa Mbeya, kwa sababu hakulileta katika lori kutoka Mbeya, sio anasema alipewa na Nepu Mission kutoka Marekani, yule tulimleta tu kama TX kutusaidia kazi pale. Kwa hiyo yeye alirudi salama. Hiyo kanisa ni la Kibaptisti la Makwale, na sisi hatuna ushiriki kwamba askofu au nini, yanakuwa makanisa, ni kila kanisa linakuwa peke yake. Hivyo vikundi tunatunza kwa ajili ya kutathmini kazi, kwa sababu wote ni Wabaptisti. We mwenyekiti, tukikutanika katika jumuiya kuu, huyo mwenyekiti wa jumuiya kuu ni pale pale anamalizia kazi yake. Akirudi kanisani ni mshiriki na anakuwa chini ya washiriki. Na ndio maana Baptisti tukisikia kwamba wamemfukuza mchungaji, ni amri yao. Ukifanya vurugu kwa washiriki wanakufukuza. Lakini hatufukuzwi, hatuna askofu wala hatufukuzwi kukusanya makanisa mengine waje kumfukuza mchungaji hapa. Hapana, hiyo kanisa ni haki yake. Ule uwanja ni mkubwa, tulikuwa na nguvu, tulikuwa tunafanya kazi. Na tangu wameanza kufika pale walikuwa wanafanyia kwenye nyumba zetu, na alikiuka masharti fulani kwamba hiyo hospitali ilikuja kwa ajili ya wachungaji watibiwe bure pamoja na watoto wao, na washiriki wawekewe hela kidogo. Umisheni ulitoa hela ya kufadhili watu watibiwe, lakini yeye amefanya ni biashara na ni mali yake. Na mimi tangu amefika hapa sijawahi kukutana naye, nilikuwa mbali. Na ningeomba kabisa kwamba Mama Samia angalie jambo hili. Yule anasema nimewatia, anaweza kumtia serikali nikaiweke mfukoni. Anasema nimewatia maafisa wa wilaya wote, atatia serikali yetu aitie mfukoni. Yeye ni nani? Kwa rais wetu mwambie tunahitaji. Yeye ni mtu mkubwa sana, lakini ana vyombo vyake, yeye ana mkono mrefu, unafika hata pasipofikika. Atajua jambo hili, aje atusaidie. Wanataka kutupora shamba letu na kanisa letu wamefunga. Utafungaje kanisa wanaloabudu watu? Kwa hiyo naona sina mengi, hiyo kanisa ni letu wa Baptisti wa Makwale, na mimi ni mtoto wa kwanza wa Manase, nilikuwa mkubwa. 63 tumepewa kiwanja hicho, na tulipopata wafadhili wazungu hao ndio wakaendelea kwa wamissionary. Na katika Kyela wa missionary hawakujenga hapa tu, kila makanisa katika sehemu zote hao wanagombana na sisi, waliwajengea na wao wanao wapo na vyao. Huyo nani huyo Isa pale Mbeya walimjengea kanisa, waliweka na hospitali ambayo ndio ilikuwa kubwa kuliko hii. Hii ilikuwa branch. Amepokonya akamfukuza Mwaipola ambaye tulimweka watu wote katika jumuiya kuu kwa niaba ya Baptisti zote. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni mali ya kanisa la Makwale.
Asante. Wewe inakuasili vipi ulivyokuwa wa kwanza? Umesema haukuwepo, umefika muda gani hapa?
Nipo katika safari.
Aha.
Kesi hii ilivyoanza nilikuwa nimetoka kidogo.
Aha. Aha.
Naona ni kama imekwenda kama miaka minne mitano hivi.
Aha.
Alafu kibaya sana mahakimu wanatoa hukumu, anashinda kanisa la Makwale. Alafu wakisha shinda amepewa hukumu, kesho anaita na wanashtaki pale pale, hawaapili kwenda mbali. Hilo linanishangaza sana mimi na imeniathiri. Mimi nikikushinda kesi wewe katika mahakama, tunakwenda mahakama mbele, yeye anakuja pale pale. Sasa naambia mbona hukumu hizi ameshinda huyu wake, alafu tena inarudi pale pale, inazunguka pale pale, inazunguka.
Kama mtoto wa kwanza wa mchungaji wa kwanza kabisa ambaye alipewa ule mji, huu mgogoro unakuathiri kwa kiasi gani?
Unaniathiri vibaya sana, unaniathiri kiasi kikubwa sana. Mtu ametoka mbali anataka kupora uwanja.
Lakini Mwasinyanga alifikaje pale?
Mwasinyanga aliletwa kama mganga na huyo Mwaipola kama mganga tu, mtaalamu nakuja hapa.
Mbona anasema sio mganga ni mkurugenzi? Yeye anasema sio mganga ni mkurugenzi.
Yeye ni mganga, tunamfahamu na kazi zake. Alikuwa mganga ameletwa kutoka Mwaipola, ndio alikuwa mganga mkuu, ndio akamleta kwenye branch hapa afanye.
Kwa kubwa zaidi ni kwamba nyinyi mmegoma kuhamia kule walikuhamia wao kwao.
Wao wameasi.
Wameasi.
Mwasi utamfuata mwasi.
Nataka nikuulize kitu kimoja mzee. Mkifungua taasisi watu watano, watu watatu wanataka kubadilisha jina, wametoka, wamebaki wawili. Serikali je, inaweza ikaruhusu kwamba wale wawili waendelee na ile taasisi au?
Sawa, hizi taasisi zetu za makanisa haya hatukuwa tunafungua pamoja. Ndio maana nasema kanisa la mahali. Kila kanisa lilikuwa linajitokeza lenyewe, mchungaji anakuja ameweka nani. Lilikuwa ndio maana tunaita kanisa la mahali. Likija na washiriki
Kwa ina maana kila kanisa linakuwa na nguvu yake, linajitegemea.
linajitegemea peke yake. Sasa tulianza mtindo huo wa kusema jumuiya kuu. Ilikuwa tumekaa makanisa yote tukapanga kwamba jumuiya kuu ili kutathmini nguvu ya kanisa la Baptisti iendelee namna. Sasa mwenyekiti wa mkutano huu anamalizia pale, sio mtu wa kwenda kwa askofu kwingine.
Anamalizia pale
Anamalizia mkutano umekwisha basi,
naye imekwisha.
naye ameisha, angoje mkutano tena baada ya miaka baada ya mwakani angoje tena. Tunaulizana wachungaji, unaendelea vipi mchanga wewe una, kila mtu anatoa taarifa yake, tunaishiana hapo. Na yeye anakuwa mchungaji, na hatumchagui mtu ambaye sio mchungaji, hana kanisa.
Aha, akiwa na kanisa
Akiwa na kanisa fulani ni anaka, basi tuende tukatathmini makanisa ili tujue tunaendelea, kwa sababu makanisa yetu tuliogopa kwamba tutajuaje maendeleo yetu, lakini kila kanisa lina mambo yake.
Kwenye wakati wanabadilisha ili jina ambao wameasi, si kilifanyika kikao ambacho upande wa pili ulihudhuria?
Sasa hao walioasi walifanya wenyewe, ambao hatukwenda huko hatujui. Ndio tunawaambia waasi hatukufika, wao ndio walifika wenyewe huko wakafanya, wamekuja kupindua, hatujui sisi.
Kanisa limefungwa, mnasali wapi?
Sasa sijui, tunaomba serikali tusaidie, hatutaki kugombana na watu sisi.
Toka limefungwa limewasili kiasi gani?
Ni yani mtu ameachishwa asimwabudu Mungu. Tunasema hata serikali, mapolisi wanakuja kutufungia, nao wanakubali kanisa ambalo linaleta amani kwa nchi. Hawajaingilia, nao wanasaidia kufunga. Alafu katika kufunga wakawaingilia na watoto ambao tumewaweka kwenye nyumba wanatunzwa huko, wakapokonya vitu vyao, wanapora hela na kufunga kila kitu, kuwapiga mafimbo wanafunzi. Ile njia ni kubwa sana, pamoja na kanisa wamefunga na njia, wanawapiga watu.
Asante. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Barton Manase Mwakatundu.
Umesema unaitwa nani? Asante sana.
Kwa hiyo namuomba Samia, rais wetu mtukufu, na tuna bahati sana, kumbe marais wanawake wanatunza watu. Ni mama yule, tunamuita mama, amefanya jambo ambalo ni kubwa sana Tanzania. Tanzania pamekuwa peupe, mibarabara imekwenda huko, Kila kitu tuna raha,
Eh? Najivunia mama.
Tunajivunia mama aje. Yeye ana mkono, sio lazima afike yeye, anajua ana mikono yake. Ila sikilize jambo hili. Hapo hamna mtu wa kutupora. Hawa wanakula tu,
lakini yupo
hapa. TAKUKURU Kyela haipo. Mkuu wa wilaya huyu sasa hivi hayupo. Yaani hatuna, wamefika wanapiga hela huku. Huku wao wanasema kwamba ndio kwa kupatia hela. Wanasema mkuu wa wilaya au mkurugenzi akienda Kyela ndio anakwenda kupatia, akikosa kuwa tajiri kule basi. Ni shimo la kutuonea huku. Lile kanisa la Kibaptisti letu sisi tena hatujakufa. Tumewaweka kwenye nyumba wanatunzwa huko, wakapokonya vitu vyao, wanapora hela na kufunga kila kitu, kuwapiga mafimbo wanafunzi. Ile njia ni kubwa sana, pamoja na kanisa wamefunga na njia, wanawapiga watu.
Asante. Umesema unaitwa nani?